Ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee,
hata akamtoa mwanao wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mpe mic.
Shapata message? Kwa sawa?
Umeelewa yale nimekuuliza kweli ndugu yangu?
No.
Mimi nimekutolea kwa Qur'ani nikaambiwa niingie wapi? Paradiso.
Paradiso.
Wewe umeambiwa uingie wapi?
Karibu kwa uzima wa milele.
Uzima wa milele iko wapi kwa Biblia? Umepewa guarantee na nani?
Iko
Mimi nimepewa guarantee na Mwenyezi Mungu. Wewe umepewa guarantee na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Wapi imeandikwa?
Si ndio this one?
Na uzima, sikiza nikurudie hiyo andiko.
Isa
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Hapana. John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa ndugu yangu, hata akamtoa mwanao wa pekee. Huyo mwana anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Imeandikwa wapi? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Huyo mwana wa pekee, hiyo kwa hiyo andiko hatukuambiwa ni Yesu. Huyo mtoto ni nani?
Sisi wa Kristo huwa tunaamini mwana wa pekee ni Yesu. Kuna mwana mwingine huwa tunaamini.
Oh. Kwa hivyo nyinyi Wakristo mnaamini mwana wa pekee ni Yesu.
Hakuna mwingine huwa tunaamini.
Oh.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Yeah.
Mungu hana mwana mwingine.
Yeah.
Hakuna kabisa.
Ningeomba
Kidogo. Mungu hana mwana mwingine.
akona wao, lakini no.
Ako nao eh? Mungu hana mwana mwingine. Ni Yesu peke yake.
On my side what I
On your side. Wapi hiyo andiko Yesu mwana wa Mungu ametumwa na Mungu? Kwa hiyo andiko toa.
ngoja tufanye hivi.
Oh.
Ningeomba tusome plan,
Waislamu mkono juu, Waislamu wote.
tusome plan
Salamu alaikum, mtu wa Nduthi. Njoo tu ndugu yangu tusalimiane neno la Mungu. Mtu wa Nduthi, karibu sana ndugu yangu.
36 mstari wa kwanza.
Haya, Ustadh Ali Karanja, wao Wakristo wanajua mwana wa pekee ni Yesu wa Mungu. Karibu sana. Na ametoa aya. Wakristo wanajua mwana wa pekee ni nani? Ni Yesu peke yake. Karibu sana Ustadh Ali Karanja. Haya, madakika ni zako.
Shukran mzee Ali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Kabla ndugu yangu gogo hujasomewa rafiki yangu andiko, hebu mpe maiki kidogo. Rafiki yangu, mimi naitwa Ali, Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Yeah.
Sijajua jina yako.
Hatunaitwa nani?
Naitwa Ali, Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Okay, sawa. Mimi naitwa Martin.
Martin Luther King.
Yeah.
Asante. Unasema Yesu ni mwana wa nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Asante. Mungu anazaa?
Mwenyezi Mungu
Naam.
asai.
Asante. Ikiwa hazai hana nani?
Mwenyezi Mungu hata kama asai ako na miujiza.
Naam. Hatujaenda kwa miujiza, tuko kwa kuzaa. Mungu huwa anazaa.
Nielewe penye na kuelewa.
Mimi nakuelewa tu, nimekuuliza tu swali, Mungu anazaa?
Nielewe. Mwenyezi Mungu asai.
Asante. Na Yesu ni mwana wa Mungu kivipi?
Through miracle.
Asante. Wewe kwani si miracle?
Even me am the miracle.
Sasa
Hakuna kitu iko wrong.
unayo andiko Yesu anakiri yeye ni mwana wa Mungu. Wacha asisemewe. Mimi na wewe na Yesu nani mkweli Martin?
Sorry.
Mimi na Martin na Yesu nani mkweli?
Sisi wote tuko kweli.
10:24 Mathayo. Sikiliza wewe. 10:23 Mathayo. 10:24 Mathayo.
Unasema sisi wote tunatoshana rafiki yangu? Unaongopea mapema rafiki yangu. Safiri mzee. 10:24 Mathayo.
10:24 Mathayo inasema mwanafunzi
Sikiliza Martin, sisi wote hatuko sawa. Mwanafunzi
hampiti mwalimu wake.
mpe. Ina maana wewe ni mwanafunzi wa Yesu, huwezi pita nani?
Huwezi kumpita mwalimu wako.
Asante. Mimi na wewe na Yesu nani mwalimu?
Mimi na wewe.
Mimi na Martin na Yesu nani mwalimu?
Ni Yesu.
Asante. Akisema anasema uongo, atasema kweli. Nasema hivi, Yesu akisema kitu anasema kweli ama anaongea uongo?
Anasema ukweli.
Safi. 26:62 Mathayo, tumalize ulete swali lingine.
Ngoja kidogo na mimi kwanza usome yangu nipatie time tu.
Sawa.
Yeah.
Unataka kusomewa andiko gani?
Nataka some club sauti kuanzia moja.
Zaburi ngapi?
34:1 inasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Naam. Safi. Safi. Naam. Safi. Maliza.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Safi. Asante. Safi. Safi.
Tukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja.
Maliza. Na safi.
Nalimtafuta Bwana
Nalimtafuta Bwana.
akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Safi. Safi. Maliza. Naam.
Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya.
Safi. Maliza. Mpe. Andiko inasema Yesu ni mwana wa Mungu, rafiki yangu.
Iko very clear, my friend.
Imesema mwana mahali kwa hilo andiko.
Lord, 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 Lord. Continuous. Continuous. Kumwabudu. Inaeleza mzuri tumwabudu kila time, kila time.
Nauliza hivi. Tunauliza hivi. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, sawa? Sasa mimi na wewe ili tuwe wa kweli, lazima tujifunze kwa nani?
Kutoka kwa
Asante. Andiko gani Yesu anakiri kwa mdomo yake yeye ni mwana wa Mungu? Wala usinikimbize kimbize kwa kichaka rafiki yangu. Kama hauna unasema hauna nikusaidie. Salim, maiki yako Salim. 26:62 Mathayo. Sikiliza rafiki yangu, sikiliza Martin Luther hapo mambo ya Yesu. Huyo ni Yesu live. Tena ako mahakamani. Sikiliza hiyo. Tena Yesu ni Muislamu. Tena leo Sabato alikuwa anaenda msikitini, si kanisani. Takuja huko, safiri baba. 62 Mathayo.
26:62.
Naam, kisha
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno,
wewe Martin, sikiliza Martin, angalia hapo, hiyo iko live. Yesu anaulizwa na kuhani, anaapishwa na mfalme. Yesu tuambie neno. Aha.
hawa wanakushuhudia nini?
Martin anakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu kimya, safi.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, waambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie. Mpe Martin.
it's okay.
Kumbe Yesu yuko mahakamani, anaulizwa atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Nauliza hivi, hebu funga hiyo kitabu yako kidogo, alafu utafungua. Funga kwanza. Mpe Ngogi maiki. Rudia andiko mzee.
Asema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Safi. Safi.
Lakini Yesu akanyamaza.
Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie. Mpe. Rafiki yangu, kumbe Yesu yuko mahakamani, anaapishwa kwa Mungu aliye hai. Atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani? Yesu akijibu, subiri, Yesu akijibu yeye ni mwana wa Mungu, mimi na wewe tuamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Akikataa yeye sio mwana wa Mungu, mimi na wewe tuamini Yesu sio mwana wa nani? Ya?
wa Mungu.
Mpe amalize.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Safi. Martin, wewe ndio umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Aha.
Lakini nawaambieni,
Sasa Yesu anakuambia, lakini Martin anakuambia si kesho Martin, saa hii, saa hii Yesu anakuambia nini?
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Safi. Maliza. Mpe. Martin, kumbe Yesu amejibu yeye sio mwana wa nani?
Yeah. Mungu.
Mimi na wewe, Yesu anaongea kweli, anaongea uongo?
Ngoja.
Nasema hivi, Yesu anajibu kweli, anajibu uongo.
So, ati unauliza kama Yesu anasema kweli?
Mpe huyo maiki.
Yesu hakuna kitu ya kusema ya uongo.
Mpe huyo maiki. Mpe huyo. Martin, sikiliza. Ukikuja hapa kwa meza, usiwezi kukua unanisikiliza na unatabasamu kutafuta maandiko. Huwezi elewa chochote rafiki yangu. Ni kama uweke blank CD icheze kwa DVD, haiwezi. Sawa. Sasa maiki ni yako, nakupa tena. Yesu amesema yeye sio mwana wa nani? Mpe maiki.
Ngoja, hebu soma tena, hebu soma tena. Sasa I want to focus about this matter for the last and the last.
Kizungu yako nayo kali hiyo. You want to focus on this matter
One and for all.
once and for all. Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Safi. Nini?
wewe ndio unarudi, usiende mbali. Hujibu neno.
Asanti.
Lakini Yesu akanyamaza.
Safi.
Kuhani mkuu akamwambia na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie. Safi.
Yesu akamwambia,
Martin, Yesu anakuambia wewe ndio unaisema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini safi.
wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
Sio kesho Martin, saa hii. Aha.
mtamuona mwana wa Adamu.
Mpe. Yesu amesema yeye ni mwana wa nani?
Adamu,
Adamu ni Mungu, ni mtu?
yeah, was created because
Jibu swali. Adamu ni mtu, ni Mungu?
Adamu is a human being.
Asante. Na Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Adamu,
Sio mwana wa nani?
because yes,
Nasema hivi, sio mwana wa nani?
mpaka hakuwe mwana wa Mungu, because Mungu ndio aliumba Adamu, my friend.
Nauliza hivi, wewe na Yesu nani mkweli?
Hakuna mtu muongo. Because me I know Jesus was created from the alitoka kwa mikono familia yake na Adamu, my friend.
Kwani wewe ulitoka wapi?
And me I get from there.
Nauliza hivi, wewe hujatoka na Adamu?
Hata mimi nimetoka kwa hiyo koo, kwa hiyo generation. Nimetoka kwa hiyo generation.
Ah, mpe maiki huyo, mpe. Tulia, nakupa maiki. Rafiki yangu, andiko hilo la Mathayo ni la kweli, ni la uongo?
Kuna venye kuna
Nasema hivi, ni ya ukweli, ni ya uongo?
do you know, wacha nikwambie kitu moja. Bible iliandikwa na mtu the same na Quran. Ndio, sikiza,
Nakusikiliza, lakini hiyo ni uongo.
lakini kuna venye kunaweza kuwa na mistake kidogo. Unaelewa?
Kwa Biblia kuna mistake.
Ati Biblia iko na mistake.
Biblia iko na uongo.
Biblia haina uongo hata kidogo.
Haya, mpe huyo, mwambie amesikia, mpe.
Mimi hakuna venye according to my knowledge naweza kataa kusema Yesu ati si mwana wa Mungu. It cannot be possible in my life.
Hiyo ni wewe, lakini maandiko inasema Yesu sio nani?
Si mwana wa Mungu.
Namaliza 1:45 Yohana, sikiliza, Yesu ni mwana wa nani?
Mambo ya Yohana 1:45.
45. Aha.
Hayo usikize Yesu eh?
Wewe Ali jana anasema yeye kwake binafsi Yesu ni mwana wa Mungu, lakini maandiko inasema Yesu si mwana wa Mungu. Sasa yeye na Biblia nani kweli?
Sasa ametuambia kuna andiko ambaye si kweli kwa Biblia.
Asante, tumeshukuru kwa kujua Biblia iko na ukorofi kidogo. Safiri baba.
Inasema 45 inasema Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa Aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Nabii Yesu na manabii.
Naam. Naam. Nathanaeli. Safi. Wapi? Wapi huko? Safi. Saa na manabii. Safi.
Yesu, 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 Yesu mwana wa Yusufu,
Yesu. Rudia tena. Safi. Safi. Mtu. Maliza mtu.
mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti,
Mtu wa Nazareti. Safi, mpe. Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Rafiki yangu wewe.
Naiona
Umeiona? Inasema kweli, inasema uongo.
Yusufu.
Inasema kweli, inasema uongo.
mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Bra Michael Martin, hebu mpe huyo. Mpe huyo kidogo baba.
Martin, hebu pumzika kidogo, inaonekana umechanganyika.
Pumzika kidogo tu. Oh, huyu anainua mkono mzee, huyu anainua mkono, mpe huyu.
Tulia. Huyu alikuweko.
Au huyu amekuja mbele, lakini tunakuja kwake after huyo.
Oh, haya.
Na habari ndugu, mimi naitwa Ali.
Poa sana.
Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui anakuita nani?
Mimi naitwa Boniface, Mungu ameniweka kanisani.
Unasema wewe ni Boniface, Mungu amekuweka wapi?
Kanisani.
Unayo aya Mungu amekuambia uende kanisani?
Hiyo.
Toa.
Kabla hiyo kwanza.
Kwanza kabla hiyo.
Nimekuja hapa nina maswali.
Uliza swali.
Swali langu la kwanza.
Naam.
Wewe mwenyewe ikasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Sio mimi.
Biblia.
Vizuri.
Nataka tusome maandiko na wewe.
Soma.
Mathayo ya kwanza, Mathayo kwanza.
Mathayo si kwanza, Mathayo 1:29.
Mathayo moja ngapi?
18 ama 23.
Oh.
Mimi najua unaenda wapi. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mambo ya Mathayo inasema mambo ya Mathayo, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Naam. Safi. Maliza.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Safi. Maliza. Alionekana. Safi.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Safi. Safi. Maliza. Safi. Kwa mwana. Maliza andiko.
Acha nimalize. Naye Yusufu mumewe, kwa alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha.
Aha. Aha. Mpe anataka.
Oh, anasema nimalizie, hajafika kwa point.
Aha.
Aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mpaka wapi?
Imeisha.
Point haijafika hapo.
Mpe, mpe.
Asante.
Sasa kulingana na hilo, Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wewe katika hii dunia unajua mtu ama kitu chochote kinachozaa ama kinachozaliwa lazima kiwe na kiumbe cha kiume na cha kike. Kwa hivyo Mariamu alikuwa bikira. Akiwa bikira, Yusufu, yani baba mwenye alifaa kuwa babake, alikuwa bikira. Malaika akaja akaambia yeye, usihofu, huyo mtoto mwenye atazaliwa anazaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu. Hebu nisome pahali panasema hivyo.
Maiki yako kwanza, maiki yako. Jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Jibu swali kwanza.
Naam. Roho Mtakatifu sio mtu.
Ni nani?
Ni nani? Ni malaika.
Malaika.
Mpe huyo.
Sasa malaika mtu.
Mpe huyo. 1:26 Luka.
Mambo ya Luka 1:26 inasema
Umeuliza swali ndio hiyo answer hapo. 26.
1:26, usikize Luka inakujibu. 1:26 inasema mambo ya Luka mwezi wa 6 na inasema mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Ikawa mwezi wa ngapi? Maliza. Naam. Safi. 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 Maliza.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Amani. Maliza.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Safi. Salamu hii. Safi.
Malaika akamwambia, tazama, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Maliza. Safi. Nini? Safi.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina
Maliza. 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 Safi.
lake utamwita Yesu.
Safi. Mpe.
Anayo.
Rafiki yangu, kumbe aliyeleta habari ya kuzaliwa Yesu ni nani?
Ni malaika
Asanti. Malaika ameletea habari Mariamu atamzaa nani?
atamzaa Yesu.
Kwa lile nini? Kwa lile neno, sawa?
Ndio.
Ina maana Yesu ni neno, sawa? Ama unapinga hiyo andiko?
Yesu ni neno.
Mpe amalize. Simpe. Wewe uamini Biblia wewe rafiki yangu. Umekuja speed hiyo ni Biblia. Twende.
Inasema na jina lake utamwita Yesu, atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na
Aha. Safi. Maliza. Maliza. Twende. Safi.
Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Safi. Kiti. Maliza. Maliza. Safi. Safi. Maliza.
Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili?
Sikiliza sasa rafiki yangu. Tulia mzee. Sikiliza sasa.
Litakuwaje neno hili?
Malaika anaulizwa na Mariamu, ili neno la kuzaa litakuwaje? Aha.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Safi. Maliza.
Maana sijui mume.
Maliza.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Safi. Maliza. Safi. Safi. Mpe. Mpe.
Kwa sababu hajaisha baba.
Mpe kwanza. Kumbe Mariamu anauliza ule malaika, litakuwaje neno hili? Sawa. Neno la kufanya nini?
Haya.
La kupata nini?
Neno la kupata mimba akiwa, sikiza.
Kwa hivyo Yesu ni neno, subiri.
Neno la kupata mimba akiwa yeye bikira.
Ni sawa, kwa bikira tunakuja.
Sawa.
Ina maana ni bikira, lakini atapata nini?
Atapata mimba.
Kupitia Roho wa nani?
Mtakatifu.
Ambaye ni neno, sawa? Biblia inasema ye Mariamu atachukua nini?
Atachukua mimba,
Na Mariamu anaulizwa na ule malaika, litakuwaje neno hili la mimi kukuwa na nini?
mimi bikira.
Kukuwa na nini?
Kukuwa na mimba akiwa bikira.
Subiri. Kwa hivyo neno ni Yesu ambaye alitamkwa akaingia ndani ya nani?
Neno lenye anauliza ni jambo la yeye kuwa na mimba akiwa bikira. Ndio anauliza itakuwaje hili neno mimi niwe bikira na niwe na mimba?
Aha. Sasa malaika akamwambia Roho Mtakatifu atafanyeje?
Ataja kwake alafu atakaa juu yake.
Aha. Sawa. Kwa hivyo Roho ametokana na Yesu, ametokana na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Sawa. 471 tumalize.
Qur'ani 471 inasema haya.
Naam. Naam. Kumbe umeelewa rafiki yangu. Sasa sikiliza, finishing ni hiyo.
Ameelewa vizuri, ameelewa vizuri sana.
Yesu ni neno tamko la Mungu.
471 inasema, enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Aha. Enyi watu wa kitabu. Safi. Safi. Safi.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu,
Safi. Safi. Maliza. Umeona Mariamu kule rafiki yangu amepelekewa habari, kumbe ni tamko tu, Mariamu zaa akazaa. Aha.
na
Sikiliza, na Yesu ni roho.
ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Na Yesu ni roho. Maliza. Mpe. Kumbe Yesu ni roho kama roho yangu na yako, sawa?
Kabla tuendelee,
Nauliza hivi, mimi na wewe tuna roho hatuna?
tuna roho.
Na ya Yesu?
Sikiza
Nauliza na Yesu?
Sikiza nikueleze.
Nauliza na Yesu ana roho ana?
Sikiza hii ni Qur'an umenisomea.
Oh.
Mimi Muislamu naomba nikujibu na Biblia. Wakati Yesu alijaribiwa na shetani mara tatu, alimjibu imeandikwa. So acha nikujibu imeandikwa.
Aha.
Soma Mathayo 16 kuanzia 11.
Mambo ya Mathayo 16:11
Mzee, kidogo hebu mpe huyu kijana na simu huyu.
anayo.
Wewe unauliza Yesu namna aliyozaliwa ama unatetea Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa sababu wewe unachanganya. Hapo mahali unaenda Ni uungu wa mwana wa Yesu. Sasa mimi nimekuonesha Yesu ni neno la Mungu, ni tamko la Mungu. Sasa wewe unapinga ama unasema Yesu ni mwana wa Mungu au sio tamko la Mungu au sio neno la Mungu?
Kujibu ndugu yangu.
Naam.
Shetani alipomjaribu Mungu
Shetani hajajaribu Mungu.
alimjaribu Yesu.
Aha.
Alimjibu kwa imeandikwa.
Umsujudie na
Wewe sikiza, una mimi Kristo walisomea Qur'an. Mimi sijui Nabii Isa. Mimi najua Yesu Kristo.
Isa ni Muislamu.
Hiyo nakwambia.
Kwa Kiswahili hiyo ya Biblia ni Yesu.
Ndio nakwambia mimi siamini hiyo.
Okay.
Ndio maana nakwambia nisomee Mathayo 16 kuanzia 1.
Naam. Msome.
Mambo ya Mathayo 16:1. Haya. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dharuba, kwa maana mbingu ni nyekundu. Tena kumtenda
Mzee huyo anataka 4:10 Mathayo. Ama anasemaje?
4:10 Mathayo bana.
4:10 Mathayo ama ni 8 unataka tuanzie Yesu akachukuliwa juu nyikani na Roho ama nini nyingine unatafuta?
Si ulisema Mathayo 16:1? Oh, 16:14. Asante sana. Oh, sasa ndio umekutuka. Inasema wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au
Kuwa wewe. Maliza. Safi. Anataka kwa Petro. Anataka hapo uteremka Petro akaji.
hapo ndio oh, ndio
Aha. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Hapo hapo ndiye anataka.
atakoroga zaidi.
Mimi nishamuona.
Usijali baba, unashuka chini tu.
Aha.
Inasema wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Naam. Aha. Safi. Safi. Maliza. Maliza.
Akawaambia, nyinyi mwanena mimi ni nani?
Ninyi wanafunzi wangu nanyi mwanena mimi ni nani?
Kuwa mimi ni nani?
Aha.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Safi. Mwana. Tuendelee.
Tuendelee mpaka chini mpaka hapo ni sawa.
Mpe.
Haya.
Yesu akawauliza,
Aha.
enyi mnasikia hao wanasema mimi ni nani?
Aha.
Wengine wakasema wanasema wewe ni nabii, wewe ni nabii, wewe ni Elija, wewe ni nani? Akawauliza, na nyinyi wenyewe mnasema mimi ni nani? Petro naye akamjibu, wewe ni mwana wa Mungu. Endelea.
Subiri, mpe maiki. Sasa Petro amesema Yesu ni mwana wa Mungu, shida ni nini?
Sikiza kenye Mungu alimjibu Yesu mwenyewe.
Mungu. Oh.
Oh, Yesu ndiye alimjibu. Niende mpaka wapi? Nianzie hapo hapo mpaka chini. Haya.
Heri wewe.
Usiruke baadaye. Na inasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Na juu nita
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
anasema tunaenda mpaka ngapi?
Waacha tunaenda mpaka chini. Amesema maliza yote. Sina wasiwasi baba.
Fika 20 mzee.
Oh, 20.
Aha.
Inasema ndipo
Wanafunzi wake.
alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Naam. Yeye.
Kidogo bana, mafungua shule nyingine hapo.
Mpe maiki tumalize, tumpe mwingine tukaribishe walimu. Mpe, mpe. Aha, hoja yako kwa hiyo haya ni gani?
Hoja yangu ni Yesu mwenyewe alikubali yeye ndio mwana wa Mungu.
Yesu amekubali ama ni Petro?
Aliuliza Petro, aliuliza Petro, Petro akamwambia wewe.
Hakuuliza Petro, aliuliza wanafunzi wake. Usiwe mweupe sana rafiki yangu.
Aliuliza wanafunzi wake. Petro alikuwa mwanafunzi wake.
Aha.
Ama hakuwa?
Walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Akawauliza, na nyinyi huyo unena mimi nani?
Mimi ni nani? Akawajibu, yeye ni Yesu. Akamwambia, wewe ni Yesu mwana wa Mungu.
Petro ndiye anasema sawa.
Ndio.
Ina maana Petro kwa wanafunzi 12 ndiye alikuwa na mdomo akajibu. Si ni kweli? Si ni kweli?
Yeye alijibu.
Mpe amalize hapo 23 ulikuwa unaogopa nini?
Aya 23 inasema, amesema ukweli, alikuwa na maneno mengi sana.
Maliza. Aha.
Inasema akageuka
Sikiliza sasa. Sikiliza wewe rafiki yangu, achana na simu. Petro ambaye amesema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anamkabidhi, anamwambiaje? Yesu akageuka akamwambia Petro wako nani?
akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Maliza. Mpe nini? Mpe chombo. Kumbe Yesu anageuka anaita Petro nani? Jibu swali.
Hiyo ni verse ngapi?
Nauliza, jibu swali. Hukukuwa nayo? Hiyo ilikuwa Biblia. Ulikuwa unakimbia, mpe arudie. Ulikuwa una hiyo.
Wacha kugoogle, sikiza andiko. Inasema tuko na
Alafu Ali muonesha hiyo iko kavu kavu live.
kabisa, ndio hii baba.
Hiyo sio Biblia yetu, kwani yako isomeki hiyo? Soma hiyo.
Inasema akageuka akamwambia Petro,
Naam. Yesu anageuka anamwambia Petro, nani?
nenda nyuma yangu Shetani, Shetani,
Petro anaita Yesu ni Shetani.
u kikwazo kwangu,
Aha. Safi. Kwa kuwa uyawazi.
kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu
Kwanza Petro awazi maneno ya Mungu.
bali ya wanadamu.
Mpe sasa.
Anayo.
Umeiona hiyo?
Nimeisikia.
Umeiona?
Sijaiona.
Hebu mpe Ali, mpe maiki, mpe huyo wa mwisho.
Haya, tulia hapa sasa. Karibu sana ndugu yangu.
Ina maana wewe uliuliza swali tena unakatakata maandiko. Tukisoma yetu ati sijaiona. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe.
Nawe pia.
Asante. Mimi naitwa Ali. Yesu alitoka kanisani akanipeleka msikitini. Wewe unaitwaje?
Naitwa Thomas Okero.
Thomas Ongero.
Okero mwenye Keeping the Sabbath.
Okero. Oh, Seventh Adventist Church. Ndio.
Iko salama.
Asante.
Nataka
Uliza swali.
kutetea, siulizi swali.
Hauna swali?
Nilikuwa nataka kutetea kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu.
Unatetea nini? Aha, tupe andiko.
Namba ya kwanza, sisi wa Kristo tunaamini kitabu kinaitwa Biblia kilichoandikwa na wanadamu waliongozwa na Roho Mtakatifu,
Andiko. Aha. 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 Wanaweza kosea.
waliongozwa
Ndio nasema hao waliongozwa na Roho Mtakatifu wa kuandika Biblia wanaweza kosea.
kuandika kitabu. Wanaweza kosea, lakini
Nauliza, wanaweza kosea?
kwa Roho Mtakatifu hawezi kosea.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu hawezi kosea.
Wanaweza kosea? Endelea, na nikikushika usiseme ati sio kama huyo mwingine.
Nataka kusoma Matthew chapter 1 verse 1.
Aha. Mathayo 1:1. Mpe maiki mzee.
Mathayo 1:1, ukoo wa Yesu Kristo, mwana, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mwana maliza. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo.
Baba.
Mpe
Hiyo kitabu ukiangalia ni kisasi. Yesu amesaliwa kutoka kwa kisasi. Huyu anaitwa mamake Mariamu. Mariamu wako katika hiyo kisasi cha Yakobo, Ibrahimu.
cha Yakobo. Sasa wewe Mkenya uingii kwa Yakobo. Wewe ukiwa Mkenya kwa Yakobo uingii. Ama utasoma Biblia uone.
Ngoja tuende polepole.
Mnagoja sijaenda mahali, kwani mimi nimeenda? Nauliza hivi rafiki yangu, sikiliza maiki yako. Ae, naye ngokwana naye.
Ehe.
Ndigango boliga. Yesu ni uzao wa Yakobo, sawa?
Ehe.
Wewe uhusiani na Yakobo
Mimi Susana uzao wa Yakobo.
hata kidogo.
Ehe.
Ehe, unataka kuamini?
Ngoja unichukue polepole.
Nagoja, kwani nimeenda? Naam.
Tunatetea Yesu ni mwana wa Mungu.
Osio kizazi
Sio ni kutoka kwa kisasi cha Mariamu.
cha nani? Mariamu babake ni nani?
Hiyo nitatafuta nikwambie.
Ukipata nakupa 10,000.
Hata nikuongezee 5,000 juu.
Sawa.
Sasa kuna hii tunasema Biblia ya John 1:1.
Wameleta haya, wamesaidiana hapa John 1:1 moja moja.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Mpe, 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 mpe mzee.
Haya.
Mpe. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Yote ikafanyika kwake. Mpe maiki.
Haya.
Hilo ndio neno malaika alileta ndani ya Mariamu.
Kwa hivyo Yesu ni neno.
Ni neno lililoletwa ni Roho Mtakatifu.
Hatuna shida na hiyo, lakini si mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwani wewe umetokana na wapi?
Huyu mwenye ametumwa, ametumwa na nani?
Nani?
Malaika huyu ametumwa alete neno, ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Hiyo kitu ameleta ni yake ama ni ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Hiyo neno si ya Mungu. Limekuja kwa Mariamu. Hiyo Mariamu ya amezaa, hiyo kitu ni cha malaika ama ni cha Mungu?
Hiyo neno ni nani?
Hilo neno ni Yesu.
Asanti, imetoka wapi?
Limetoka kwa Mungu.
Na wewe umetoka wapi?
Mimi ni muumba kutoka kwa Mungu.
Mungu ndiye aliyekuumba ama ni babako na mamako?
Mungu ndiye aliniumba.
Asanti. Na Yesu?
Na Yesu ndiye aliumba, Yesu ndiye aliumbwa na Mungu.
Mimi nimeshakuelewa. Unajua kwa nini Yesu anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Unajua kwa nini wewe unang'ang'ania kusema Yesu ni mwana wa Mungu?
Niambie, niambie na mimi
Unajua? Malaki 2:10 andiko ya mwisho. Alafu mpe huyu tuchukue swali, tumkaribishie Idrisa ama Hamza, huyu mzee mweusi mimi namuona hapo. Soma hiyo andiko.
Mambo ya Malaki.
Alafu mbadilishane na wewe ukaribie meza ndio uone maandiko wewe.
Aha, huyu ndio mlokole sugu baba huyu.
Hana lolote, soma andiko 2:10 Malaki.
Haya. Mambo ya Malaki.
Mbona Yesu anasema Mungu ni baba yake? Sikiliza hiyo.
Malaki ngapi ngapi?
2:10.
2:10 mambo ya Malaki.
Naam.
Inasema hivi.
Aha.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sisi sote, sisi wote tuko na baba moja.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba si mmoja. Aha.
Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana?
Maliza. Aha. Mpe maiki. Kumbe Yesu anasema Mungu ni baba yake kwa kuwa alifanyeje?
alituumba.
Hiyo tu ndio maana. Swali lingine tukaribishe mwalimu.
John chapter 1 verse 13. John
Hebu subiri mzee.
Haya, John 1:13.
Subiri kidogo.
Haya.
Swali lako nini wewe? Mpe maiki.
Swali lako.
Hatuzungushani.
ndio nilikuwa nakuambia ya kwamba ulisema mama na baba ndio walinizaa.
Wewe.
Ni mimi, wewe ndio ulisema.
Sio mimi.
Umesema baba yangu na mama yangu ndio walinizaa.
Nimekuuliza ndio waliokuzaa.
Nikakukataa, ndio walinizaa lakini sio waliniumba.
Tumemaliza.
Umemaliza?
Tumemaliza, leta swali. Kumbe wewe unajua sio mama yako na babako waliokuzaa, ni Mungu alikuumba na Yesu akamuumba.
Nataka
Adamu ana baba.
swali ni hili.
Adamu ana baba.
Adamu na baba, baba ni mmoja tuko naye
Uliza swali.
katika Waislamu. Ni swali ni hili.
Aha.
Tunaambiwa ya kwamba katika kwa Biblia
Naam. Naam.
lazima uzaliwe mara ya pili ndio uone uzima wa milele. Huyo ni mwenye anaambiwa
Ubatizo tena.
ni ubatizo. Hapo ya ubatizo.
Oh.
Nataka mniambie katika kwa Korani ili mnalifanya wapi, mnabatiza aje? Kwa sababu lazima ubatizwe ndio upate uzima wa milele. Kuzaliwa mara ya pili ni ubatizo.
Hiyo ndio swali lako. Wapi sisi Waislamu tunabatizwa? Hebu mpe baba swali. Unauliza sisi Waislamu wapi tunabatizwa?
Exactly.
Sasa kuna kijana wangu mdogo nataka nikuletee hapa akuoneshe sisi na Yesu hatujui ubatizo. Salamu alaykum, njoo hapa Hamza. Alafu huyu njoo nimkisio huko nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd.
Wa
Aya, mpe mic.
anayo.
Brother, ubatizo ulitoka wapi?
Ubatizo ulitoka katika, tunaona Yohana akibatiza Yesu
Na kuuliza ubatizo ulitoka wapi?
kutoka kwa Biblia.
Hebu umezungumzia juu ya ubatizo, sawa?
Ndio nataka unielezee
Umezungumzia juu ya ubatizo, sawa? Unazungumzia juu ya ubatizo wa nani?
wa Yesu vile alipotuambia. Mwalimu mwenzako alipofunza hapo
Wewe achana na mwalimu wenzangu. Mimi nakuuliza, mimi ndio nimekuja. Subiri, wewe ndio umezungumzia juu ya ubatizo, sawa?
exactly
Ubatizo umetoka wapi? Nini maana ya ubatizo?
ni kuzaliwa mara ya pili
Kwa andiko gani?
katika kitabu hiyo, ndio nataka nitafuta nikwambie.
Mpe huyo. Mpe huyo, huyo yuko kwa research. Huyo. Huyo yuko kwa research.
Andiko amekosa.
Huyo kwa research.
Oh.
Amerudi shule.
Hata huyo ako research.
Mpe huyo Boniface.
Haya.
Boniface.
Ningependa mnisomee Wakolosia 1 Wakolosai aya 3.
Wakolosai. Wakolosai. Subiri kwanza. Boniface. Boniface, nataka twende haraka haraka ili tuweze kufupisha wakati, sawa?
Ndio. Ndio.
Nataka ni hoja yako ni nini hapo kwa Wakolosai?
Kwa Wakolosai Biblia itasema yenyewe.
Ongea wewe, wakati wetu ndio mbaya.
Sasa nisisome, tusisome Biblia.
Tunacheza na wakati. Hoja yako nini?
Hoja yangu ni usome Wakolosai tusikie.
Iko na nini?
Iko na maneno ya Mungu ambayo tunataka tuelewe kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Gani? Aha, si ndio mimi nilikuwa nataka nikuulize hivyo.
Sawa, wacha tuende.
Hivi kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu ndio nini sasa? Kama Yesu ni mwana wa Mungu ndio nini? Ndio iweje?
Wakati Yesu ndio mwana wa Mungu, sisi tunamfuata Yesu wa Kristo.
Aha.
Ndio.
Kwa maana hiyo
Sasa kabla wewe kuwa hapo, kulikuwa na mwingine aliyesema Yesu sio mwana wa Mungu. Ndio maana nilikuwa nataka ndio.
subiri, mimi nataka nikuulize, ili Yesu awe mwana wa Mungu, alafu ndio nini sasa?
Ndio akomboe, atukomboe sisi wa Kristo ama wenye dhambi ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Wewe ukombolewe na Yesu. Andiko gani? Kwa sababu umetuambia hapa mwana wa Mungu ndio nini sasa? Tueleze. Yesu awe mwana wa Mungu ndio nini?
Basi soma Wakolosia 1:14.
Brother, Wakolosai inazungumzia juu ya Yesu kuwa mwana, sawa?
Ni hapo tu.
Si ndio fikira yako?
Sasa
Subiri kwanza, si ndio fikira yako?
ndio hivyo ukweli.
Baada ya kuwa Yesu ni mwana, ndio nini sasa? Alafu
Swali langu kwanza, unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
mimi siamini.
Sasa si ungoje usomewe ndio uamini?
Mimi siamini. Hata ukisoma siamini. Kwa nini? Kwa nini? Mungu anazaa.
Mungu, wacha nikufunze kitu kenye hujui.
Mungu anazaa.
Mungu, Yesu ndio wa kwanza kuumbwa.
Ndio ama hapana? Mungu anazaa.
Ndio, kulingana na Biblia.
Mungu anazaa.
Kulingana na Biblia.
Toa andiko hilo. Mpe maiki huyo, wache kosa adabu.
Biblia.
Mwalimu mpe maiki. Mimi nitadili nao moja moja, usio na wasiwasi. Hata huyo atatoka za jamvi hapa. Hata huyo baba yao atatoka za jamvi. Wewe usio na wasiwasi. Wewe brother, Mungu anazaa.
Ngoja nikusomee.
Mungu anazaa.
Ngoja nikusome, sio nikusomee.
Subiri kwanza. Hapa watu wote wanangoja kusikia vile unasema. Mungu anazaa.
Yesu mwana wa Mungu alija kama Yesu mwana wa Mungu.
Nauliza, Mungu anazaa?
Yesu mwana wa Mungu alizaliwa na mama.
Mpe huyo maiki nikuonyeshe kitu. 25:4 Ayubu.
Mambo ya Ayubu.
Haraka haraka.
Ati Mungu anazaa.
25.
Huyo ametoroka.
Mimi nakwambia watageuka.
Ametoroka. Mambo ya Ayubu.
Wakati tu ndio mbaya, nataka nimpe amiri wangu hapa.
Kabisa.
25:4 Ayubu.
25:4 Ayubu. Agano la Kale. Haya. Mzee naye ndio hiyo baba inatuandama sana. Ayubu, Zaburi, Esther, Zaburi, Ayubu.
Inasema
Haya, sio na sasa hapa.
utafika.
Nitafika tu. Haya. Ayubu ngapi ngapi? Naye baba. Day 3. Kamata hii. Kamata hii peleka huko. Oh.
Sio mimi mic natumia. Mimi natumia pumzi ya Mungu aliye.
Sio sisi Waislamu tunaamini kwamba Mungu ule ambaye ni Mungu yuko peke yake.
Ni vitabu.
Kwanza hazai wala hazaliwi wala hana anayefanana naye hata mmoja. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ila kusema kwamba Mungu ako na watoto ni maneno ya paukwa pakawa, kwa kitabu hakuna maeleo. Vile wao wanavyoelewa maandiko ndio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna lugha inazungumziwa ndani ya Ayubu. Hebu nisomee 25:4.
25:4 mambo ya Ayubu. Wewe fungua yako. 25:4. Haya, nayo 25:4 inasema, basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Nini? Swali la kwanza Biblia inauliza, mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Nani? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Swali sasa, Yesu alizaliwa? Biblia inatuambia Yesu alizaliwa 1:18.
Mambo ya Mathayo 1:18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa ameposwa na mtu Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Nini? Alionekana. Sasa wewe Yesu, wewe ni mtu ama ni kitu kingine? 8:40.
8:40 Yohana. Hapo hapo baba.
Ni nini? Oh,
8:40 leo watajua. 8:40
Nini?
inasema hivi. 8:40, mnatafuta kuniua, mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo kweli.
Inasemaje? Nani? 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 Yesu ni mtu. Biblia inauliza, awezaje kuwa safi yule aliyezaliwa na mwanamke? Ilikuwa kwa nani? Kwa huyu hapa. Mpe mic. Mpe huyu.
Huyo
Yesu alikuwa anadai kwamba nauliza, wewe umezaliwa?
Ndio
Biblia inauliza, awezaje kuwa safi yule aliyefanywaje?
aliyozaliwa na mwana.
Yesu alizaliwa.
Ndio.
Wewe, ina maana wewe na Yesu ngoma hii?
Ndio. Tuko moja
Ina maana nyinyi wote si wasafi mbele ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tatizo liko wapi? Mpe mic.
Tusome, tusome, ngoja pole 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 na mimi
Tushamaliza. Brother. Brother, hiyo yenye tunasoma ni nini? Biblia ni si Biblia?
hata ni Biblia na kusomea kama
Nakuuliza, subiri, tulichokisoma ni Biblia ama si Biblia?
ndio nataka kusema wewe si msafi kwa sababu umezaliwa na mwanadamu.
Na Yesu?
Ndio anakuambia utakapokuwa msafi mbele ya Mungu ni ubatizo mara ya pili.
Aha. Umenirudisha kwa ubatizo.
Hilo Nicodemus alikuja usiku kuuliza Yesu.
Umenirudisha kwa ubatizo.
Ndio
Haya, mpe huyu mic kwanza. 21 25, 21 25 Mathayo.
21.
25 Mathayo.
21 25 mambo ya Mathayo
Unazidi na mambo ya ubatizo.
21.
25.
Naye baba 25 inasema mambo ni ya Mathayo.
Nini? Namaliza.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Mpe. Haya, wewe tujibu, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
ubatizo wa Yohana, hii ni kionyesho iko katika Biblia.
Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Sikiza swali.
Ndio nataka kukuambia vile Biblia, unajua ni Biblia tunasoma, ni Biblia tunasoma, si Korani. Lazima tukueleze vile Biblia inaelewa,
Usinieleze, Biblia inajieleza yenyewe.
si ndio?
Sawa? Usinieleze. Biblia inajieleza yenyewe. Nakuuliza swali kwa mara ya mwisho, brother. Nisikize hapa. Ubatizo ulitoka wapi? Ama kabla, wacha nikuweke kwa akili vizuri. Ibrahimu, Musa, sawa? Daudi, mpaka ifikie kwa Yohana. Nani ulishawahi sikia amebatizwa?
Ubatizo ulitoka wakati Yesu alipobatizwa.
Nakuuliza hivi, nisikize swali, una matatizo wewe, mwalimu wako ako na shida.
Ndio nataka kujibu.
Nasema hivi, Ibrahimu, Daudi, Isaka, sawa, walibatizwa na nani?
Yakobo hawakubatizwa.
Haya ndio.
Mwalimu, na mimi naomba kidogo.
Mpe, shamaliza.
Unajua vile mnatuchukua hautaki tuongee. Hatuendi laini yako ama ukuje laini yangu. Nakwambia yako ubatizo ulitokana kwa Mwenyezi Mungu alipobatizwa.
Toa andiko hilo sasa. Andiko ambayo ubatizo umetoka kwa Mungu, hiyo ndo nataka.
John 3 verse 1.
Ngapi?
Utusome yote kwenda chini, lakini nataka tusome.
Mpe huyo. Mpe huyo.
John 3 verse 1 mpaka chini. Hakuna shida hata mpaka chini.
Shekali, wakati ndiye hatuna. Aende afanye research akuje na ubatizo kesho.
Huyu jamaa nilipoanza mada alikuwa hapa. Nikamuita,
Wakati ndiye hatuna.
anakuja dakika mwisho.
Aende afanye research akuje. Nimekuuliza ubatizo umetoka wapi? Nenda ufanye research.
Kabisa.
Ukishakuja utuambie Ibrahimu nani nani walifanya nini. Lakini sisi chenye tunajua ni kwamba kwa sababu tunamfuata Yesu na manabii wote, Yesu alifanyaje? Yohana 4:2, tupatie mwingine haraka haraka.
Lakini
Hakufanyaje?
Yesu mwenyewe hakubatiza.
Hakufanyaje? Na kama kuna mwanafunzi yake yoyote ambaye unajua alibatiza, wewe utatuambia. Ndio ufanye research. Tumekupa wakati, kuja kesho.
Kabisa.
Mpe huyo big brother.
Big brother.
Haya, amani ya Mungu iwe nawe.
Pia nawe.
Swali lako, tuko na dakika, tumebaki na dakika 10 tu peke yake. Swali lako.
Okay. Jana nimekuwa hapa na nikaomba nafasi, nili request kwenyu jinsi vile unavyopotosha huyu ndugu yangu.
Naam. Mjadala hatufanyi.
No.
Subiri kwanza.
Sikiza.
Mimi najua kunaelekea. Mjadala hatufanyi.
Nipe muda nijieleze.
Mimi najua kunaelekea.
Usiniwekee mambo kwa mdomo. Kama ni ukweli waje tusimame kwa ukweli.
Wakati ndio hatuna. Wakati ndio hatuna.
So tufunge.
Funga.
Kaona tufunge, naona kama hakuna wakati tufunge.
Mpe mic huyu.
Mwadhara iende namna hiyo.
Mpe mic.
Mimi
Mambo ya kujieleza hapa, kujieleza, subiri.
si kujieleza. Tumesikizana namna hii.
Hoja yako basi.
Okay.
Haya, jieleze.
Wacha nisaidie ndugu yangu ile swali nilikuwa unamuuliza. Wacha tuulize Yohana 1:13.
1:13.
Kitabu gani? 1:13 Yohana.
Inarudi pale tu kwa mwana.
Yohana 1:13.
Mwana.
Inasema hivi: waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Pale umeona baba wa Yesu ni nani hapo kulingana na maandiko?
Sijaona.
Hujasikia?
Mimi najua baba subiri.
Sasa
Baba ya Yesu ni huyu. Mpe huyu.
no. Sijasema unifunze. Mimi nimekupa mstari ujijibu pale. Sasa hata pale tujaenda pale, naomba huyu mwalimu arudi pale. Ya arudi pale.
Sheikh Hassan, wacha. Sheikh Hassan. Sheikh Hassan, karibu.
Ali, masaa yako yameisha bana, unataka kudandia wengine.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa naona watu mmezunguka, walimu wamewaongelesha, hamtaki kusikia maneno ya walimu. Hawa ni vijana. Na vijana unajua wako sawa. Vijana wanatoa vitu na wale walikuwa wanaongea na vijana wenzao. Na wewe ni mzee kama mimi. Sasa mimi narudi pale pale tu. Kwanza mimi nataka uniambie swali lako ni gani. Usiniambie unatetea ule, kwa sababu ule amemaliza mambo yake. Na akiondoka duniani ataenda kwa Mungu peke yake. Hamtaenda na yeye, yeye ataenda kuulizwa peke yake. Na mimi nitaulizwa peke yangu, na wewe utaulizwa peke yako. Wewe swali lako ni gani?
Haya,
Hoja yangu narudi kwa hoja ile ya jana, ile ya majini. Sababu Quran husikizwa na majini, haisikizwi na binadamu. Nisomee Quran 72.
Soma soma.
72 ngapi? 72 ngapi? Oh, 72:1. Asante.
Haya, hiyo ndio mahesabu yake. Haya, hiyo ndio mahesabu yako. 72:1 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Mpe mic.
Nataka unielezee wale majini waliokuwa wanasikiza Quran. So Quran ni ya kusikizwa na majini ama ni ya kusikizwa na watu?
Taratibu, umeuliza swali. Ubaki ni yako.
Yes.
Jini ni nini?
Ni pepo.
Pepo.
Jini ni pepo, ni shetani.
Ni shetani eh? Asante sana. Kumbe jini ni nini?
Ni shetani.
Mnamsikia eh? Sitaki aruke. Jini ni shetani, sawa?
Ndio.
Shetani aliumbwa na nani?
Na Mungu
Kumbe shetani ni kiumbe cha nani?
ya Mungu,
Na majini ni viumbe vya nani?
majini si viumbe Mwenyezi Mungu.
Waliumbwa na nani?
Majini si kiumbe Mwenyezi Mungu.
Waliumbwa na nani?
Kiumbe ya Mwenyezi Mungu, eh?
Ni taratibu tu. Hao majini waliumbwa na nani?
Wewe ndio unaweza jua, uniambie sababu mimi sijui ni
Kwa hivyo hujui. Kwa hivyo unazungumzia kitu ambayo huna habari naye, hata hujui.
hapo. Mwalimu, mimi najua na wewe mahali unataka kwenda pale, mimi najua.
Kama unajua nisikize ndugu yangu.
Unaona? Naelewa mahali unataka kwenda na ndipo sababu
Ngoja kidogo. Nimekuambia wewe ni mzee kama mimi, twende kiuzee.
ndio ndio
Ili hao watu wafahamu hapa wako hapa.
ndio ndio
Ili waende nyumbani na faida. Hebu waeleze hao majini. Nimemuuliza, na nikakuuliza majini nani? Ukasema ni mashetani. Nikakuuliza shetani ni wa nani? Ni wa Mungu. Nimekuuliza majini wameumbwa na nani? Hebu ambia hao watu majini wame.
Quran, usikia Quran inasema kundi moja la majini lilikuwa linasikiza Quran.
Huko tutakuja. Hiyo sio hoja, tutakuja huko.
Unaona? Mzee, so usiniwekee mambo, waje mimi nikueleze vile mimi nataka ndio ufike kwa pointi yangu. Ndio unieleze hii kundi ilikuwa inasikia majini ni nini. So wewe usiniwekee mambo mbele.
Asante, asante, asante sana. Asante.
So mimi naomba namna hii, hii kundi moja la majini iliyokuwa linasikiza Quran, ilikuwa inasikiza Quran gani? Alafu kama jini ni kiumbe Mwenyezi Mungu, jini wanaishi wapi? Wewe ni mzee mwenzangu, nielezee jini huishi wapi?
Asante sana. Asante sana. Taratibu, taratibu, taratibu. Hii Qurani imekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Sawa?
Sawa?
Imekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio?
Aya, kabla Muhammad kulikuwa na Yesu, sawa? Na kulikuwa na manabii wengine, sawa? Sawa.
Si sawa?
Taratibu tunauliza.
Si sawa?
Tusikize. Hey, tusikize.
Si sawa.
Tusikize. Sasa huwa sikizi. Nauliza hivi, kabla Muhammad hajakuja kulikuwa na manabii wengine huko mbele. Ni kweli?
Kwani Muhammad ni nabii?
Mpe huyo.
No, Muhammad
Mpe. Mpe 33:40.
Huyo na mchezo huyu analeta mchezo.
33:40. Nataka kwanza aniambie wale majini walikuwa huko mbele kabla Muhammad hajakuja na kabla Qur'ani hajakuja, walikuja na nani na walitoka wapi? Na kurudisha wa Biblia sasa. Soma.
34:40 Qur'ani inasema
Ndio. 33:40.
33:40.
Ameuliza kwani Muhammad ni mtume? Anza ndio hiyo.
33:40 inasema, naye baba inasema hivi.
Inasemaje? Inasema nini?
Haya, sikiza huyo kijana. Muhammad si baba ya yoyote
Muhammad sio baba katika sisi.
katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Ndiyo. Bali huyo Muhammad ni nani? Rudia tena.
Yeye Muhammad ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Na mwisho. Mpe maiki.
watume wote, sikia, mitume wote Mwenyezi Mungu wote walitajwa katika kitabu cha kwanza na inaitwa Biblia.
Meza hiyo.
Na mimi nataka uniambie saa hizi. Kwa hii Biblia nionyeshe tu ule mstari unaosema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ngoja kwanza.
Usiponionyesha
Taratibu. Kwanza na ndio umeambiwa unarukaruka. Anataka ile maneno ya majini tutoroke huko. Twende kwanza kwa Muhammad. Mimi sitaenda kwa Muhammad kwanza. Uliuliza swali la majini, tutarudi pale pale. Msomaji, chukua maiki.
Ninaye baba.
11:7 kitabu cha Walawi.
Mambo ya Walawi, sikiza, majini wako kwa Biblia.
Nataka tueleze.
11:7 Mambo ya Walawi.
Ndio. Ndio.
Mambo ya Walawi. Hata huyu ndugu yetu anasema majini wako kwa Biblia. Mambo ya Walawi.
Ngapi?
11:7 Mambo ya Walawi.
Ehe. Ehe.
Sikiza wewe, majini yako kwa Biblia. 11:7 Mambo ya Walawi.
Ndio.
Inasema 11:7 ama 17:7.
Ehe. 17:7. 17:7 nafikiri.
Naye baba 17:7.
Ehe.
Wewe hujaona majini kwa Biblia? Leo utafundishwa.
Naiona leo.
Leo utafundishwa ni Biblia ya kwenu ya kanisani. Inasema wala watatoa tena
Ehe. Wala Musa anaambia wana wa Israeli wala hawatatoa tena.
sadaka zao kwa wale majini.
Ndio. Mpe maiki kwa wale nini?
Anza
Wewe.
Wewe utuandike utupangi.
namba 5.
Ngoja nianzie 5.
Anza tano. Anza tano.
Wewe utatoroka Biblia, shauri yako. Utatoroka Biblia. Mimi nakueleza ukweli, utatoroka Biblia.
Soma.
Haya. Inasema, anasema tuanzie 5. Ili kusudi wa wana wa Israeli walete sadaka zao wazichinzazo mashambani, naam wazilete kwa Bwana mpaka haya
Ndio. Ndio. Endelea. Endelea mpaka 7.
mpaka mlango wa hema ya kukutania kwa huyo kuhani, ili azichinje ziwe sadaka za amani kwa Bwana.
Ndio. Endelea.
Naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, naye na kuiteketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana.
Twende. Ndio. Tuendelee.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa majini, kwa majini, kwa majini ambao
Ndio. Ndio. Haya, mpe Maliza, maliza. Ambao wanafanya nini wana wa Israeli?
inasema ambao huwafuata ili wafanye usharati na wao.
Ambao We Mike. Taratibu sasa. Mimi naenda taratibu. Nataka taratibu. Kama ni wakurukaruka, itakuwa excuse me. Mimi nataka taratibu. Kabla Muhammad hajakuja, kabla Muhammad hajazaliwa, tunaona ndani ya Biblia kulikuwa na majini ambao Waisraeli walikuwa wanafanya usherati nao. Hawa majini ambao wako kwa Biblia waliumbwa na nani?
Mzee mwenzangu, jinsi vile unavyoendelea na maandishi si vile vile muadhari inafaa iendelee na hivyo. Wewe usikia, na ndipo nilikuambia nikitoa mstari yangu hapa, nikuuliza swali, waje nijieleze upate kuelewa. Kuleta mistari mingi tatu kuongea kama mambo kama dakika 10, hakuna kitu yote yenye inajenga hapa hoja. Na ndipo jana nikasema
Sikia ndugu yangu.
tunajadiliana na hatugombani mzee.
Ndugu yangu.
Wewe ni mzee mwenzangu na hatugombani.
Ndio nasema hivi. Nasema hivi. Wewe unaongea tu, nikuuliza kitu hutaki kujibu, unasema nimekuuliza kitu sote ni clear.
Lile andiko lenye uliotoa hapa,
Watu wote wananikusikia hapa, na wewe ni mzee na mimi ni mzee. Nimekuuliza hivi, hawa majini wale wako ndani ya Biblia wakati ya Musa na hawa majini ambao wako ndani ya Korani waliumbwa na nani? Short and clear. Anaweza watu
unajua jini ni shetani.
aliumbwa na nani?
Jini ni shetani.
Aliumbwa na nani?
Na pale hii mstari, usikie hii mstari yenye umetoa hapa ijasema nikisikiza Biblia.
Hebu msomaji naomba uchukue mic.
Swali langu lilikuwa hivi.
Msomaji naomba upeane mic kwanza. Peana mic kwanza, kwanza.
No, swali hiyo ni dikteta.
Peana mic kwanza. Mimi ndio nasema, mimi ndio mwenyekiti ndio nasema.
No. Swali ni wewe si mwenyekiti, wewe ni mwalimu sahihi. Hatuna mwenyekiti hapa, wewe ni mwalimu.
Haya basi mpe mic. Basi mpe mic. Dakika kidogo. Unajua huyu hajakuja hapa. Unajua katika muhadhara inakuja watu watatu. Mtu ambaye anakuja hajui kitu, anataka kuelewa. Kuna mtu mwingine anakuja kwa muhadhara, yeye anakuja kupoteza time. Time iishe tu. Na kuna mwingine anakujaga kazi yake ni kushiana maneno tu, kurusha maneno tu, kurusha maneno tu. Sasa huyu katika hizo tatu sifa ako nazo. Wow, huyu ameuliza swali lake vizuri sana. Huyu hapo hapa. Huyu anauliza swali lake vizuri kabisa, hata habishani. Huyu anauliza swali lake vizuri, habishani. Lakini huyu nimemuuliza swali, hebu ngoja uone, ngoja uone example ya watu. Hebu ngoja mwisho. Mashetani Ndugu yangu, wameumbwa na nani?
Shetani si mashetani, shetani ndiye ameumbwa na Mungu. Shetani kwanza bora
Nauliza tu kidogo, nilikuwa nataka kujua. Hawa kwa sababu shetani, hawa mashetani wengine ni kizazi cha huyu shetani mkubwa, si ndio? Sasa hawa mashetani wameumbwa na nani?
Odessa nikubalie nikuulize before nijibu unikubalie niulize tu.
Ya.
Shetani tunampata shetani kwanza ni nani kwa Biblia?
Ameumbwa na nani? Zote ni clear. Ambieni watu.
Sio ni nani? Shetani kwanza, wacha niseme hivi. Shetani ni nyoka huko mbinguni, si ndio?
Inna lillahi.
Ngoja niongee na mimi.
Hiyo nyoka. Sawa.
Shetani ni nyoka huko mbinguni aliyeitwa Lucifer
Asante sana. Huyo nyoka shetani aliumbwa na nani?
na Mungu.
Oh, basi. Kwisha maneno. Tulikuwa tunataka tu hivyo. Tulikuwa tunataka tu hivyo.
Naomba nafasi kidogo.
Nafasi yako.
Alipoharibu mbinguni akarushwa hapa duniani. Aliporushwa hapa duniani, tunasoma ya kwamba hakunyang'anywa mamlaka ile yake, alikuwa mbinguni. Alikuwa anaimba nyimbo hata voices, seven voices. Hakunyang'anywa mamlaka yoyote.
Unaona hata wale wako nje, wanakushangaa.
Sasa shetani
Wale wako nje wanasema sasa wewe unaharibu maneno, wewe umeharibu zaidi. Umeharibu zaidi. Unaona wamekasirika wameenda, unaona? Wenzako wamekasirika wameona kwa sababu unaharibu maneno. Sasa mimi niko swali moja. Unajua hii mmeuliza maswali sana. Si ndio? Mimi niko na ngapi?
Moja.
Moja. Wewe uko na nafasi gani kwa Yesu? Kwa sababu mimi najua Yesu kuja duniani amekuja kwa wana wa Israeli peke yao, si mtu mwingine, si Mkikuyu kama mimi Kariuki, ama kwa Onyango, ama kwa nani, ama kwa mzungu. Yesu ametumwa tu purposely, anadili na mambo wa Israeli. Wewe huyuko, hakuna mtu yeyote hapa ako kwa Yesu. Hata ukisema useme namna gani, hata ukae namna gani, siku ya kiyama wewe na Yesu ni kama mbingu na ardhi. Ama nasema wrong?
Unasema ukweli
Sema ukweli kabisa.
kabisa,
Kwa sababu ya nini nimesema hivyo? Mbe wewe usikie. Mbe ni kwa nini nimesema? Kwa nini? Mbe ase kwa nini mimi nimesema hivyo? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo. Huyu mchungaji karibu apatwe na hata taka akisikia hivyo.
Atapata na hata taki leo.
15:24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa
Inasemaje? Akasema nini? Sikutumwa ila
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa Mpe microphone. Kumbe Yesu ni mrongo.
ni ukweli kabisa.
Anaongea ukweli million times.
Ndio
Amesema I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Kwa hivyo mimi na wewe hapo tuko
tuko ndani.
wapi? Kwa pahali uko nani wewe? Kwa Biblia hapo.
Yesu alitumwa hapa duniani kwa ajili aliyepotea,
Kwa nani?
kwa ajili aliyepotea. Huyu ni mimi, mimi na
Rudia. Wewe ukipatika, wewe mimi naitwa Kariuki. Wewe unaitwa nani?
mimi naitwa Thomas,
Mimi ni Mkikuyu na wewe?
mimi Mkisii.
Mkisii, Kisii na Kikuyu. Wewe msomaji, ukipata Mkisii Kikuyu na Mkisii, utuambie soma.
Wailile buya upate hapa?
Soma.
Kuna. Inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Ila Wa wapi? Toa kitambulisho Israeli. Mpatie.
Hakuna,
Toa kitambulisho Israeli. Mimi niko na ya Kenya. Wewe ya Israeli uko nayo kitambulisho? Utashikwa na polisi, utafungwa.
kuna polisi wa immigration.
Migration watakutafuta, watakufunga. Huna passport ya Israeli, huna kipande. Wewe ni yako ni ya Kenya. Na wewe unaingia kwa nyumba ya wenyewe katika dirisha utapigwa bure. Haya, nimemaliza siku ya mwisho, siku ya kiyama. Wewe angalia, saa hii hakutambui na siku ya kiyama hakutambui Yesu. 19:27 Mathayo.
Ndio hii hapa, angalia na macho.
Nafunga kazi.
9:27 Mathayo. Angalia hapa. Unajua
Namalizia na hiyo kwa sababu ya time.
mwingine anasema hakuwa anajua. Saa yote anaimbishwa Yesu Yesu. Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Wanafunzi wa Yesu wanasema, wewe Bwana Yesu, kila kitu dunia hii tumeacha, tumekufuata wewe Yesu. Sasa huko mbele tutapata nini?
Tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Ndiyo. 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 Ulimwengu mpya ni kule paradise.
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu.
Akifanyaje? Akifanya nini? Mtakaa mkifanyaje? Ngapi?
Inasema mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ngapi? Za nani? Haya, toa yako na mimi nitoe yangu.
Hakuna ya Kisii, hakuna.
Na Kikuyu hakuna. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati haya, nafikiri tutamalizia hapo. Na Waislamu, kuna mtandao wetu, mnaweza andika Salim Daawah Kenya, mnaweza kutuona kwa mtandao, na One Street Dawa Association, One Street Dawa One Street Association, mtatupata huko. Kwa hivyo, na kuna vitabu Waislamu, nilisema jana, kuna vitabu ziko hapa, Uislamu ndani ya Biblia na Qur'an. Ile kitabu ukitaka kuipata ni mzuri, kitabu kitakusaidia katika kazi ya kufanya kazi ya comparative. Kwa hivyo vitabu ziko, ukitaka utatuona. Kwa hivyo kesho ndio siku ya mwisho na tunaanza muhadhara mapema kesho, na watu kuja na maswali yao. Maswali mtuulizeni maswali sisi Waislamu. Mbona nyinyi mnatuuliza tu maswali yenu ya